Na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Nena pamoja nasi tukiwa Moss Academy kwa prayer day ya grade 6, pia Baba Mwenyezi kwa graduation ya PP2. Utubariki kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuketi chini tafadhali. Wanafunzi wote wa Moss Academy na wazazi ambao wamekusanyika hapa, mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mwami Yesu afume. Kegasta Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hii dunia, nataka niambie watahiniwa, graduates pamoja na wazazi, mtu penye atafika kwa hii maisha inategemea amekubali nini na amekataa nini. Kwa hii dunia penye unafika inategemea umekubali nini na umekataa nini. Wale ambao watafika mbali, kitu cha kwanza unastahili kukataa uzembe ama kukataa average kwa Kiingereza. People will succeed are the people who reject to be average. Huko kwetu pale ambapo natoka karibu Chebiuk huko, kuna wengine ambao wamekubali kutosheka na uzembe. Ukikubali kutosheka na uzembe, unakubali chochote. Watahiniwa, nataka niwaambie kwa CBC kuko na approaching expectations, kuko na exceeding expectations. Wakati unakubali uzembe, unafurahia mark ya approaching expectation. Lakini ukisema siwezi tosheka na uzembe, unaenda meeting expectations na exceeding expectations. Kuko na mtu huko kwetu wako na ng'ombe 20. Hii ng'ombe 20, kuchunga ng'ombe 20 ni kazi ngumu sana. Na maziwa ambaye anapata ni lita 2 kwa ng'ombe 20. Iko ng'ombe ingine ikikamuliwa lita 1 inaweza kufa. Lakini huyu jamaa anajisifu kila siku, niko na ng'ombe 20. Ukiuliza maziwa kiasi gani unapata? Anasema ganyoru lita agenge pate. Mimi nimepata lita 1 na nimetosheka. Nataka niwaambie, ukiwa mzazi usikubali uzembe, na ukiwa mwanafunzi usikubali kutosheka na uzembe. Ndiposa mkaamua kuleta watoto Moss Academy, ni kwa sababu hamjakubali uzembe, mnataka mpite average because Moss is the best. Nataka niwaambie, you are here for a season and for a reason. You are here because of the choice that you made. Nataka niwaambie, mnapoenda mtihani, mnapoenda kufanya mtihani wa grade 6, usikubali kutosheka na uzembe. Don't accept average, but accept to be the best. Nataka niwaambie, be the best in mathematics, be the best in geography, be the best in integrated science. The sky is the limit. Uko na mtu mmoja anaitwa Ben Carson. Ben Carson aliandika kitabu moja inaitwa Think Big. Na yeye alipokuwa grade 5 ama grade 6 kama wengine hapa, yeye mama yake alimwambia, umekuanga namba second last, namba third last, sitaki utosheke na uzembe. Kutokea leo hautaona TV tena, utaona mara moja kwa wiki. Kutokea leo Hautacheza TV na TV kila wakati. Kutokea leo simu hautatembeza kila saa ambayo unataka. Na kutokea leo nataka utajifunza maneno 10 kila siku. Na yeye akatokea kutoka mtoto mzembe na akakuwa the leading world neurosurgeon. Wazazi, let us inspire our children to be the best. Na akiwa Moss Academy, this is the right place. We are second to none. That is why give your best. Na usikubali kutosheka na uzembe. Hauna sababu, mtahiniwa wa grade 6, hauna sababu ya kutopata exceeding expectations. Mungu akusaidie kwa kila kitu upate exceeding expectation. Fanya sehemu yako, wachia Mungu afanye sehemu yake. Nataka nikwambie, wakati wengine wanapandanga, wakati wengine wanalima na ndume, kuna wale wanalala kwa sababu ni wazembe. Wakati watu wanaenda kutafuta mbolea kwa cereals, wengine wanapiga story sokoni Sukwo. Wakati wengine wanapalia, wengine wanapiga miayo sokoni. Wakati wa mavuno ndio utajua nani ni mzembe na nani alifanya sehemu yake. Ninaomba wanafunzi na watahiniwa, msikubali uzembe. Do your part. Consult your teachers. Na ninajua we will emerge the top. Number 2, never accept. Usiwahi kubali ndoto yako kutotimia. Hapa kuko na wale ambao ni madaktari, ni muda tu wanangojea. Hapa kuko na wale walimu, imebakia tu training. Hapa kuko na governors, hapa kuko na presidents. Na tena nikwambie, usiwahi ruhusu mtu kuzuia ndoto yako kwa maisha. Kuko na jamaa moja huko kwetu alikuwa anasema, mimi sitawahi kujenga nyumba permanent. Iko haja gani ya kujenga nyumba permanent? Na mpaka leo hajawahi kujenga nyumba permanent, kwa sababu ndoto yake ndio alitimia. Ndoto yake ilikuwa nyumba ya matope, na mpaka leo ako kwa nyumba hiyo. Ndoto yako ni kwenda wapi? Ndoto yako ni kuwa nini? Mungu akusaidie, usikubali mtu kukuzuia kutimiza ndoto yako. Jambo la tatu, usiwahi kubali kukosa mwelekeo kwa maisha. Kila mtu ako na lengo ya maisha. Lengo letu ni kufanikiwa, na usiwahi kubali mtu afanye ukose lengo lako la maisha. Kulikuwa na umbwa moja, ilikuwa umbwa ambaye ikifukuza jambazi lazima imshike. Yaani ilikuwa ikikimbiza jambazi lazima ishike. Siku moja majambazi wakavamia hiyo nyumba na umbwa ikaanza kufukuza jambazi, ikamkimbiza karibu ishike. Kumbe huyo jambazi alikuwa ni mjanja, alikuwa amebeba nyama iliyotiwa sumu na akaamua kutupa hiyo umbwa. Badala ya kukimbiza jambazi, ikaanza kukula nyama iliyotiwa sumu. Baada ya kumaliza, ikafuata huyo jamaa karibu imshike. Huyo jamaa akarusha kipande kingine, na aliporusha kipande kingine, umbwa ikaconcentrate kwa hiyo nyama, sumu ikaingia kwa mwili wake, na mwishowe umbwa ikaanguka ikafariki. Ndoto mingi haijatumiza kwa sababu tunakosa lengo na tunafuata vitu vingine. Wengine lengo ni kulipa school fees, lakini mandazi imekuwa tamu na kangumu. Ukiona school fees na kangumu unasema kaikai kangumu.
Na nani kuambia wangapi wamewahi enda kukula hoteli Kitale? Lilians, beba mkono juu. Ama ile ingine inaitwanga Eureka, kuko na wachache. Mtu akilipa Lilians analipanga na furaha. Tena anasema keep change. Lakini sijui kwa nini ukilipa school fees watu wanakunjanga uso kama kangumu na kukasirika. Nataka niwaambie kuna baraka ya kulipa school fees. Nilikuwa na mshiriki mmoja, hakuna mtoto wake hata mmoja alienda kwa shule ambaye angelipa school fees. Alitamani, wote walikataa. Kama umepata pahali ambapo mtoto anasoma na unalipa school fees, usilalamike, lipa kwa bidii. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo nikimalizia, nataka niwaambie hadithi ya jamaa moja kwa Biblia. Inapatikana katika kitabu cha Mwanzo 37. Jina lake aliitwa Yusufu. Yusufu alikuwa na ndoto. Ni kijana alikuwa na ndoto ya kwenda mbali. Na yeye alifanikiwa kwa sababu ya mambo manne ambayo nataka nimalizie kuambia. Jambo la kwanza, he had a passion. Yeye alikuwa na msukumo kwa maisha. Nataka niambie ni vizuri kuwa na passion kwa maisha. Kuko na jamaa moja ambaye alitaka kucommit suicide, alikuwa anaitwa Billy Sanders. Hakuwa na passion kwa maisha. Aliretire kutoka kwa jeshi, akaachwa na bibi yake, akataka kujiua. Hakukuwa na passion. Lakini at the age of 76 akapata msukumo. Nataka niwaambie ni vizuri kupatia watoto msukumo. Mwambie yeye, hata kwa familia yetu hakuna mtu amewahi enda kusoma Alliance, lakini wewe utakuwa kwanza. Mwambie wewe unaweza kwenda St. Joseph's. Mtie moyo na kumwambia ukienda senior school utafika mbali. Mwambie wewe unaweza. Yusufu akawa na msukumo ya kwamba siku moja atafika mbali. Nataka leo mkiongelesha watoto, give them the encouragement to have a passion. Wawe na msukumo kwa maisha. Unajua kuna watu wengine hawana msukumo kwa maisha, na nakwambia hawatawahi kufanya chochote. What is your passion in life? Wewe uko na msukumo gani? Yusufu alikuwa na msukumo, ndiposa Mungu akampa ndoto ya kwamba atakuwa prime minister wa Egypt, na iliwezekana katika jina la Yesu Kristo. Naambia wazazi, pea watoto msukumo. Jambo la pili, usiwe tu na msukumo peke yake, uwe na tabia njema. Yeye popote alienda alikuwa na tabia nzuri. Nawaambia watoto, na narudia kuelezea ya kwamba hakuna mtu atafanikiwa bila tabia njema. Tabia njema ni ya maana. Kuwa na msukumo. Ya pili, kuwa na tabia njema. Mandugu wa Yusufu walipofanya makosa, Yusufu alienda kuambia baba yake. Tabia njema, nidhamu. Success cannot come without discipline. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka niwaambie wazazi, bila nidhamu hatutafika popote. He was pure. Yeye alikuwa na nidhamu. Na wale watu ambao wanakuwa na nidhamu ndio wale wanakuwa promoted. Yusufu akakuwa promoted, hata baba yake akamnunulia koti mpya. Kwa nyinyi ambao mnafanya, ukiwa na msukumo, uwe na nidhamu, tutakuwa promoted, tutakuja kusherekea matokeo mazuri. Jambo la mwisho, Yusufu aliweka ahadi ya Mungu, na alijua kwamba Mungu chenye anamwahidi akifanya sehemu yake atafika mbali. Mungu wa amani awabariki wapendwa. Mungu wa amani awe pamoja nanyi.
Amen.
Wakati tunapoenda kuombea watoto, Ninawaambia mambo haya nikimalizia, wazazi na wanafunzi, msikubali kutosheka na uzembe. Jambo la pili, usikubali mtu kuzuia ndoto yako. Timiza ndoto yako kwa maisha katika jina la Yesu Kristo. Jambo la tatu, usikubali kupoteza lengo. Na tukumbuke Yusufu alifanikiwa kwa sababu alikuwa na msukumo, akawa na nidhamu. Kitu cha tatu, yeye akainuliwa, he was promoted. Na ya mwisho ni ya kwamba alitegemea ahadi ya Mungu, na siku moja, ingawa alipitia kwa shimo, akapitia kwa jela, lakini akaenda akawa prime minister. Ingawa mtapitia mtihani, mkiweka mambo haya mtatimiza ndoto yenu. Mungu wa amani awabariki na aongoze. Na tuombe. Maneno ambayo tumeyasikia kwa masikio yetu, kwa neema yako yapandwe kama mbegu mioyoni mwetu na yazae tunda la maisha mema. Utubariki na utuongoze na uwe pamoja nasi, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.